Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Rajab Abdul Kahal maarufu kama Harmonize au Konde Boy, msanii maarufu toka Tanzania. Harmonize alizaliwa tarehe 15 mwezi April mwaka 1994. Alizaliwa mkoani Mtwara. Kama ilivyo kwenye tasnia yoyote, mpaka kufikia mafanikio ni lazima usote, uumie, ikibidi ulie kabisa. Yote kupitia changamoto mbalimbali mpaka kufikia mafanikio. Hivyo hivyo kwa msanii Harmonize, alitoka Mtwara na kuingia jijini Dar es Salaam akiwa hana hata mwenyeji. Akiwa Dar, maisha yalikuwa magumu sana, mpaka muda mwingine kukosa chakula na hata sehemu ya kulala. Kipindi hicho chote alikuwa akiimba huku akijishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kumwezesha kuishi jijini Dar. Harmonize ndoto yake kubwa ilikuja kuwa msanii mkubwa, huku akiamini mafanikio yake yapo kwenye muziki na ndiko alikokuwa anakomaa. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu kutafuta watu wa kumshika mkono, kumsaidia kwenye muziki wake na mpaka kushiriki shindano la kutafuta vipaji la Bongo Star Search na kisha kutoswa, ndipo alipoamua kumtafuta kwa udi na uvumba Diamond Platnumz. Kwa upande wa Harmonize haikuwa rahisi kumpata Diamond, lakini mwisho wa siku alifanikiwa kukutana naye. Na baada ya kukutana naye na Diamond kumpa nafasi ya kumwonyesha kipaji chake, basi Harmonize naye hakufanya makosa, kwani alimuonesha Diamond uwezo wake wa hali ya juu zaidi wa kuimba na utunzi wa tenzi kali, na kisha Diamond kumkubali. Harmonize ana asili ya mkoa wa Mtwara. Alianza kuvuma na kibao chake cha kwanza kilichoitwa Aiyola kilichotoka mwaka 2015. Kibao kingine kiliitwa Bado mwaka 2016 na Matatizo ilitoka mwaka 2016, na baadaye akatoa nyimbo na msanii mwenzie kutoka lebo ya WCB. Kwangwaru ni wimbo ambao ulibamba karibia Afrika Mashariki yote, na kisha akatoa kibao kingine. Kwa sasa anafanya vizuri na nyimbo zake. Baadhi unaofanya vizuri ni Never Give Up, wimbo ambao unaelezea historia ya maisha yake kuanzia alivyokuwa na maisha magumu sana. Harmonize alizaliwa Mtwara katika kijiji cha Chitoholi. Harmonize alisoma katika shule ya sekondari Mkundi iliyopo huko Mtwara. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Harmonize alielekea jijini Dar es Salaam ambako huko alijipatia riziki yake ya kila siku. Harmonize mwanzoni alibeba maji ili kupata tonge la chakula. Pia alikuwa akiuza kahawa kwa wafanyabiashara wengine na wakazi wa Kariakoo huko jijini Dar, kabla ya sauti yake kutambulika mitaani, kisha baadaye kuchukuliwa na lebo ya Diamond WCB Wasafi Classic Baby. Alianza kujihusisha na mambo ya mziki mnamo mwaka 2011 ambako alitoa nyimbo mbalimbali, lakini hazikuweza kupata umaarufu mkubwa mpaka pale alipokutana na Diamond Platnumz mwaka 2015 na kuanza kufanya naye muziki. Mtoto akishakuwa anaweza kutoka nyumbani na kuanza kujitafutia. Ndicho kinachoonekana kwa Harmonize na dalili za kutoka WCB. Baada ya kufanya kazi kwa pamoja na kuwa chini ya lebo hiyo, sasa Harmonize amekuwa na sasa anaanza Kujitegemea. Wiki kadhaa nyuma kulikuwa kuna tetesi kuhusu habari zilizosambaa katika mitandao ya kijamii kuwa msanii Harmonize amejiangua katika lebo ya Wasafi inayoongozwa na Diamond Platnumz. Wiki hizo nyuma hakuna aliyejua hilo, lakini kuna baadhi ya kauli zilizotolewa na Diamond mwenyewe na mmoja wa mameneja wake zinaweza kutoa ishara kwamba ingawa hakuna kati ya hao aliyethibitisha kuwa Harmonize ameachana na lebo hiyo. Diamond Platnumz alisikika akisema kama Harmonize anataka kuondoka aondoke. Baadaye kauli hiyo iliungwa mkono na mmoja wa mameneja wa Wasafi, Saidi Fella, ambaye alisema kama Harmonize akiamua kuondoka aondoke, hakuna wa kumzuia. Huo ulikuwa ni mwanzo wa kile kilichodaiwa Harmonize anaweza kujitoa kwenye lebo ya Wasafi. Lakini mara kadhaa Harmonize alikuwa akijibu kuhusu tetezi hizo na alisikika akisema, siwezi kuondoka Wasafi kwani namchukulia Diamond kama baba yangu, kwani ndiye aliyenilea kwenye muziki. Kwa sasa tayari Harmonize anamiliki lebo yake ya muziki inayoitwa Konde Gang ambayo inafanya kazi zake kama ilivyo Wasafi. Kuna baadhi ya maeneo ambayo amekuwa akienda kufanya shughuli za kijamii bila kuambatana na wasanii wenzake wa Wasafi. Wiki kadhaa nyuma, muda sio mrefu, Harmonize katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Instagram aliondoa utambulisho wake kuwa chini ya Wasafi. Kabla ya kuondoa utambulisho huo ilikuwa ikisomeka signed under WCB Wasafi. Sasa ameondoa neno hilo na kuandika WCB for life. Harmonize hakuwepo katika ufunguzi wa tamasha la Wasafi lililofanyika Julai 19 mwaka 2019 katika viwanja vya Zimbi Hile Muleba mkoani Kagera, na badala yake alijiunga nao jijini Mwanza kwa madai kuwa alikuwa na show nje ya nchi. Lakini taarifa za sasa ni kuwa meneja wa kundi la Wasafi Salam amesema msanii Harmonize haonekani katika matamasha ya Wasafi yanayoendelea mikoani mbalimbali nchini kwa kuwa amevunja utaratibu wa tamasha hilo kwa kujitenga na wenzake. Amesema mbali na kuvunja utaratibu, pia ameomba kuvunja mkataba na kundi hilo. Akizungumza katika television ya Wasafi, Salam amesema katika tamasha la Wasafi lililofanyika jijini Mwanza, Harmonize alitumia usafiri binafsi kufanya baadhi ya mambo yaliyotoa tafsiri kuwa amejitenga. Salam amesema kwa sasa Harmonize moyo wake haupo Wasafi, lakini ukweli ni kuwa bado ana mkataba na kundi hilo. Salam alisikika akisema, kwa nini nasema hivyo? Harmonize ameshatuma barua ya maombi kuja Wasafi kuvunja mkataba wake na yuko tayari kufuata sheria zote. Sisi tumependezwa na hatua yake kwa sababu labda kuna vitu ameona akivifanya atafika mbali. Kuhusu kujitenga na wenzake, Salam alisema hili jambo si sawa kulingana na maudhui ya tamasha hilo. Maudhui ya Wasafi Festival ni umoja. Msanii akiamua kuacha kuambatana na wasanii wenzake ambao wapo pamoja katika tamasha ni kwenda kinyume. Sisi katika tamasha letu hatupendi kutengeneza matabaka, tumeamua kuwa kitu kimoja. Sio kwamba Diamond, Rayvanny hawakuwa na uwezo wa kutumia usafiri wao binafsi kama alivyofanya Harmonize. Meneja huyo amewaomba radhi wasanii wote walioshiriki tamasha la Mwanza kutokana na Harmonize kufanya jambo hilo, kwamba uongozi wa Wasafi haukuwa na taarifa.
Salam amebainisha kuwa Harmonize amefanya jambo la kuhatarisha taasisi hiyo, ikiwa ni pamoja na kumpandisha jukwaani msanii ambaye hakuwepo katika ratiba ya tamasha hilo. Salam alisikika akisema Harmonize alikuja na msanii kutoka nje na hatukujua kama alishamchukulia kibali au la. Kwa hiyo unaona kabisa anafanya vitu ambavyo vinaweza kuingiza taasisi katika tatizo kubwa. Kwa sasa Harmonize mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, yaani muda wowote, wakati wowote, siku yoyote, wiki yoyote, mwezi wowote anaweza kujitoa WCB.